Wa Amoni na wana wa Moabu walipanga vita juu ya Yuda. Wakati ule Yehoshafati mfalme akitawala na kumiliki, Yehoshafati alimlilia Bwana, Yehoshafati alimtafuta Bwana. Nitawezaje kushinda vita hii? Je, nitasimama au nitaanguka mbele ya jeshi kubwa hili pasipo wewe? Bwana akamwambia Yehoshafati, Yehoshafati, usiogope wala usifadhaike, vita si yako, vita ni ya Bwana, yeye mwenyewe atapigana. Utawezaje? Utawezaje? Kushinda vita hii peke yako pasipo Bwana? Utawezaje? Utawezaje kushinda vita peke yako ndugu, peke yako pasipo Bwana? Vita si yenu, vita ni ya Bwana, yeye mwenyewe hatapigana. Unapoingia vitani, kwanza muulize Bwana, atakuonyesha njia na jinsi ya kupigana. Unapopitia magumu, ndugu, usikae kimya, mwite Yehova, atakusaidia. Unapopitia mapito, usipite peke yako, mwite Yesu, atakusaidia. Lakini utawezaje kushinda vita hii wewe mwenyewe pasipo Bwana? Ndugu yangu, utawezaje kushinda vita hii peke yako pasipo Bwana? Utawezaje? Utawezaje kushinda vita peke yako ndugu, peke yako pasipo Bwana? Shughuli za dunia zimekuzonga, hauna maombi, haumtafuti Mungu, kwenye ibada uonekani, kwenye mikesha ndo kabisa. Utawezaje kushinda vita hii? Shetani naye yuko malangoni kwako, anakungojea akuangushe. Je, utasimama au utaanguka siku ile ujaribiwapo? Niambie, utafanyaje siku ile ya kujiliwa kwako? Ndugu yangu, utawezaje kushinda vita hii peke yako pasipo Bwana? Utawezaje? Utawezaje kushinda vita peke yako ndugu, peke yako pasipo Bwana? Mkristo bila maombi ni sawasawa na mboga iliyokosa chumvi.